Kwa chakula.
Sizikwi nayo.
Upo kwenye mahusiano na wanaume wanne.
Yes.
Dadangu, kuna miaka mingapi?
Sizikwi nayo.
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia wanasikia malaika inanisimama.
Watu wanazungumza wazi wazi bila kuogopa.
Sasa anatoka kidogo na anakuja na mwanamke, sasa wanalala tu hapo mbele yangu.
Ah, hebu ngoja.
Fungua wazi nafsi yako, usizikwe nayo. Hapa Maisha Jioni.
Hello.
Hello, mambo vipi?
Poa sana.
NzulaNaOkumu hapa, tunakupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha ndani ya Sizikwi Nayo.
Tuambie shida ni gani?
Dhuluma Mungu alinipitishia nikiwa mdogo.
Mama alifanyaje?
Alituacha kwa kina babangu.
Mama aliwaacha kwa kina baba. Waliachana na baba.
Baba alikuja Nairobi sana, yeye akamfuata.
Oh, baba alikuja Nairobi kufanya kazi. Mama akamfuata mume wake. Akawaacha nyinyi watoto kwenu kwa kina baba.
Eh, tukiwa wanne.
Aliwaacha na nani?
Sasa na baba na mama ya baba.
Oh, aliwaacha na nyanya yenu. Mkiwa na miaka mingapi kwa mfano?
Nilikuwa class 7.
Na the youngest among you alikuwa na miaka mingapi?
Huyo mwingine alikuwa form 4. Huyo mwingine alikuwa form 2. Na kuna mwingine amesema inafuata saa yako form 4. Lakini mimi nishamaliza.
Wakati mama akiwaacha, huu mdogo alikuwa na miaka mingapi?
Mimi ndio mdogo.
Wewe ndio ulikuwa last born.
Oh, Last born.
Ulikuwa class 7. Mama akafunga mabagi yake akaja Nairobi akamfuata bwanake akawaacha.
Mwaka ilikuwa ni mwaka gani?
I think ilikuwa 2015.
Around 2015.
Na sababu ya mama kuwaacha ushago ilikuwa ni nini?
Baba alimwambia tuchukue, akasema lazima tufunge kwanza shule.
Oh, baba alikuwa anataka mje nyote lakini mama akasema mfunge shule. Haya, mlipofunga shule ikawaje?
Sa wakati nilipokuwa home, brother yangu alianza kunidhulumu.
Your brother? Your real brother?
Si real, alikuja na mom.
Yeah, but ni mtoto wa mamako, mmezaliwa tumbo moja.
Eh.
Yeye ndiye first born.
Yeye ndio first.
Wakati huo wewe ukiwa class 7. Yeye alikuwa ako form 4 ama alikuwa amemaliza high school?
Alikuwa form 4 sasa.
Akaanza kukudhulumu kingono.
Oh no.
My goodness. Alianzaje kwani?
Oh.
Alitoka shule akatukuta home nikiwa peke yangu juu shosh naye hatukuwa anatuangalia sana. So shosh ani hatupendi sisi. Sasa tunalala siku kwetu.
So mlikuwa mnalala tu mnaenda kwa shosh mnakula, lakini mnarudi mnalala kwenu. So your bro ametoka shuleni akapata uko nyumbani, uko kwa nyumba peke yako. Alafu akaanza kufanya nini?
Sasa akanidhulumu tu kimapenzi.
Did he rape you? Oh no, I'm so sorry. Ay, pole mama.
Alifanya mara moja peke yake ama ni kitu ambacho Alirudia?
Alirudia.
Ilikuwa tu ikafika hadi form 1.
Alikuwa na kurep mpaka ulipofika form 1?
Form 1.
From class 7. Kwani your mom didn't take you? Si ulikuwa umesema mama alikuwa amesema mkifunga shule na wachukua?
Mama alikataa, nikiwa nikimwambia nafanyiwa hivyo. Mama aliniulizia eti ulikuwa una feel aje?
Your mother?
My mother.
Ulimwambia, you told your mother that your brother was raping you?
Alafu yeye akakwambia ulikuwa na feel aje?
Eh.
My goodness.
Hey.
And did you tell your dad?
Sikumwambia juu sasa kutoka hapo tulikosana na mama.
Na mam wakati alienda Nairobi, did she come back now kuwashughulikia?
Hakuja, ni dad sasa alituweka sasa tuko kwa dad.
Hey, mimi sielewi. Yaani mama aliwaacha na akaenda kwa babako Nairobi na hakuwahi rudi kuwashughulikia, mlikuwa mnajishughulikia wenyewe.
So mama na baba wakawa wanaishi Nairobi, nyinyi mnaishi ushago.
Peke yenu.
Eh.
Na wakati uliambia mamako kwamba ndugu yako anakudhulumu kingono, yeye anakuuliza ulikuwa unajihisi vipi?
She didn't take any action kumuuliza brother yako kwa nini anafanya hivyo, kuripoti kwa polisi or kwa chief.
Hata kuambia babako labda.
Hata kufanya kikao cha familia.
Hakufanya anything.
Alikuuliza unasikiaje?
Eh.
This is your mother, your biological mother.
Mm.
Na hey, mami, pole sana. Kwa hivyo in short ni kwamba ndugu yako alikurape kuanzia class 7 mpaka unafika form 1.
Oh my God.
Kwa form 1.
Na wakati anafanya hivi, mami, pole kwa kuuliza, au kumwambia kwamba bro unaniumiza?
Ai, nilimwambia lakini hakuwa anasikiza.
Na labda alikuwa anakutishia.
Na
Ah.
Niulize mama, when he started doing these things to you, haukutaka kukaa kwa nyanya sasa ndio ujilinde, usirudi nyumbani ndo asiendelee kukubaka?
Sasa mama ndo alikuwa na shida. Sasa ikabidi tu tufanye 8 ushago ndio nikuja hapo. Hapo form 1 sasa tulikuwa tunarudi sasa ushago hapo ndio tena after form 1.
So right now unaishi na dad ama unaishi na mama?
Sasa hivi tuko na wao hapo Nairobi.
Mko na dad na mama hapa Nairobi.
Mm.
And your mom knows very well that your brother raped you.
Anajua, eh.
Na huyu brother yuko wapi?
Sasa hii yeye alibaki ushago.
Is he still part of your family? Do you talk? Does he come to your mother's house? I'm just trying to see how you are living with this monster.
Anakuja.
Anakujanga?
Anakuja.
Na akija uoga mnaongea?
Siongei na yeye kindani lakini akikuja tu na natoka.
Na ni nani mwingine anajua kwamba alikuwa anakubaka?
Hakuna.
Haujaiambia your sisters wengine?
Sina, mi tu ndio msichana peke yake.
Also hata hujaiambia your other brothers, wale brothers zako wenye you share dad and mom with?
Ah, sijaambia.
Oh.
Na baba hajawahi jua kwamba hakuna uhusiano kati yako na your brother the firstborn?
Hata yeye haelewani, sasa ni hivyo tu sasa, hata haelewani na yeye hata yeye.
Babako haelewani na huyu kijana?
Mm.
Yeye walikosania nini?
Sijui, alikuwa anamtukana tu kiasi babake.
Na niulize, ni nini ilifanya akaacha kukubaka?
Mhm.
What happened until he stopped?
Sasa nilikuja Nairobi, sasa hapo ndio alikosa sasa.
Or he lost access to you?
Eh, lakini alikuja. Tena akajaribu sasa, nikamwambia sasa mimi hapa hivi sasa lazima sasa nikamwambia lazima sasa kila mtu basi akuche basi kama ni hivyo. Wewe umeendelea hivyo.
Mami, how old are you right now?
I'm 19 years old.
You're 19.
You're 19.
Oh. You were literally a baby when he was raping you.
Mhm.
Ai, maskini. Pole mama, pole sana. Hebu nikuulize, how are you dealing with this trauma?
Hivyo yani sijui, hata mimi sijui sasa. Hivi tunajaribu tu kujisahau, yaani kusahau tu, lakini tunashindwa.
Na uhusiano wako na mama uko vipi? Waga ukiangalia mama na waga unahisi vipi? Now that uliambia mami kwamba your brother anakurape na mama akauliza how do you feel? Waga ukiona mama una feel aje?
Mama hata hatuelewani, yeye akifika tu ni yaani kunipokea tu, hakuna maelewano tu.
Yaani kwa kifupi ni kwamba unamchukia your mom.
I don't, yani sidhani kama naweza msamehe kwa hiyo kitu.
Unaona huwezi msamehe mama kabisa na in short unamchukia.
I can't, eh.
Do you think you will ever tell your dad what happened to you?
Sasa hata sijui sasa naweza anza aje.
Oh, pole mama.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Aki, pole sana, My dear.
Na sasa hivi ndani ya Sizikwi Nayo, mami, labda ungependa tukusaidie vipi?
Ndio, ushauri tu, yani nataka sasa nimesha sasa venye tufanya na ni yeye tu mama, nirudishe tu uhusiano tu na yeye tu.
Unatamani sana kurudisha uhusiano wako na mama, but ukikumbuka ulimwambia na hakukusaidia, unashindwa kumsamehe.
Lakini nataka turudishe uhusiano, lakini siwezi msamehe. Mimi nataka tu kuongea tu.
So yani literally wewe na mama umuongei kabisa?
Hatuongei.
And you live in the same house?
Mm.
Na baba hajui?
Baba anajua tu, lakini baba na yeye anajua mama kuna maneno mingi.
Hajui sababu ya nyinyi kwa nini hamuongei?
Hajui. Hata wakati hata ashainiambia mimi hakuna kazi inaweza fanya kama si kukaa tu maid kwa nyumba ya mtu.
Mama alikwambia wewe hakuna kazi unaweza fanya isipokuwa kuwa maid kwa nyumba ya mtu?
Alitamka hivyo tukiwa si peke yetu kwa nyumba.
Ah, don't cry mama. Usilie.
Na, let me ask you, now that you're 19, are you going to college? Kuna plan yoyote ya kwenda ya kuongeza masomo yako?
Na mimi nilikataa kwenda shule. Mimi hata hadi nilifanya shule. Yaani aliniforce kwenda kufanya exam.
Mami, ulifanya form 4?
Mm.
Na baba dada hajakuwa na mpango yote ya kupeleka college?
Mimi nilikataa kwenda kufanya kitu yoyote, sasa nikasema nitaenda kusomea tu degree peke yake.
Ulikataa kwenda college?
Mm.
Why, mami? Si ungeenda tu ujiongeze masomo.
Hii kupatia opportunity ya kustep away from this toxic family and environment.
Lakini mama alishasema eti hakuna kazi inaweza fanya kama
Wachana na huyu mama kisirani. Huyu mamako ana mdomo mchafu kwanza. Mama ambaye mtoto wake anamwambia amebakwa na anamwambia kwamba unasikiaje. Wachana na maneno ya mamako. This is the golden opportunity.
Yeah, mami, hii sasa ni nafasi yako ya kutengeneza future yako.
Imagine, and to step away from this toxic mom.
Unaelewa? So that pia wewe in future uweze kujitegemea.
Na ukiwa uko kwako, hakuna mtu anaweza kukuvamia, hakuna mtu anaweza kukuattack.
Kweli.
When you are empowered, when you are a woman with your own money and means, no one will attack you. You will be able to handle yourself. Huyu kakako hata kukaribia, mamako na maneno machafu hutayasikia. You will be only seeing her when you wish. Umesikia?
Mm.
So kama baba ako willing kukupeleka college, take the opportunity.
Usikatae offer ya kwenda college.
Kwanza itakutoa kwa haya mazingira ambayo kila siku yanakukumbusha machungu.
Sawa.
Umesikia, mami?
Is that right?
Eh.
In fact, the remedy here is not about talking to your mom.
Mm.
That will come, but you need to step away from this environment.
Now the only way you can do that ni uende college.
Yes, ukienda college unakuwa uko mbali, huyu mama haumuoni, brother haumuoni, yale machungu huyasikii, and you can choose when you've healed enough to be able to talk with your mother and your brother.
Mm.
Umesikia?
Eh.
This is the only thing yenye unahitaji sahi, stepping away.
So you go back and tell your dad kwamba daddy, nimeketi nikafikiria, nikaona wacha niende college.
Exactly.
Sawa?
Eh, ashasema.
Uongee na dad ukiwa positive, mwambie dad, by the way, I thought about my future and I want to go back.
Kabisa.
I want to go to college. Sawa?
Mm.
This is the only way out you have out of this family, mama.
Sawa.
We wish you all the best, eh?
Sawa.
Sawa, asante.
Na urudi utupatie feedback.
Alright.
Sawa.
We.
Oh, tunarudi Nzula, unfortunately na sadly so. Yani tunarudi pale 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 katika takwimu za kila mwaka. Kila mwaka takwimu zikitoka za dhulma za kingono kwa watoto hasa wasichana, tunaambiwa asilimia kubwa ya watu wanaodhulumu watoto kingono ni watu wa karibu, Aidha ndugu yake, mjomba, sijui shangazi, sijui nani, majority.
Ni watu wanaowajua. Watu wa familia. Watu wa ndani. The same people who are supposed to be protecting them and the ones who are raping them.
Sasa mama anaambiwa, mtoto anaambia mama kwamba mama, Anamwambia ulisikiaje?
Anamuuliza ulisikiaje? Mama huyu.
Mama mzazi.
Mama mzazi.
My goodness.
Mimi hata nimeshangaa.
This is so weird.
Tunafungua line zetu za simu umshauri huyu dada yetu, lakini ushauri wetu sisi tushampa. Wewe unamwambiaje?
Bila shaka.
Lakini kabla tupokee simu, tunakumbusha kwamba ndani ya Soko Huru unaweza ukanunua bidhaa kwa bei ya kutupa.
Kile ambacho unahitajika kufanya ni kwamba una dial *801#, bonyeza *801#.